Info Channel. Subscribe now.
Mr. Love by Lava Lava, unazungumziaje swala la Rayvanny kuanzisha lebo yake?
Jambo kubwa sana. Mimi nampa hongera sana kwa sababu sio hatua ndogo kimziki ama kisanii, ilibidi kuna hatua kama hizi tu tunaziona ili kuwa inspire watu wengine ambao wana vipaji kuonyesha linalolifanya sio jambo la kijinga na linawezekana likafikisha malengo yako. So kila mmoja ana ndoto za kufika hapa. So mimi nampa hongera sana na amethubutu, so Mungu ambariki sana.
Plani zako za wewe sasa kufungua pia lebo yako?
Mimi nadhani sio lazima kuwe lebo, lakini kwa mimi msanii kuwa na lebo ni lazima. Lakini nataka kuambia tu mafans na vyombo vya habari, tarehe 27 mwezi huu ni birthday yangu, lakini pia mimi pia na jambo langu nitawalika. Yes, na jambo langu. Inawezekana likawa linafanana hili au lisifanane, lakini la kimaendeleo la kuonyesha msanii, ukuaji wa msanii.
Unazindua album?
Hapana, sio album.
Okay, tutegemee lini sasa album yako? Tumeona Mbosso huyo, Rayvanny pia kwako pia.
Album yangu mimi nafikiri hii itafuata, lakini sijajua ni lini. Kwa hiyo management ikishanipa ratiba rasmi ya kutoa albamu yangu nitawaambia. That's all.
Na hii inaweza kuwa ni move ya Rayvanny kuondoka WCB.
Hilo swali linihusu hilo. Hilo halinihusu.
Okay, tumeona ngoma zako nyingi kafanya Monster. Tutegemee ndo official producer Lava Lava pia.
Sio tutegemee official, I mean Monster ni official producer wangu siku zote. Mi Monster ni official producer wangu since day one. Since naanza muziki mpaka leo. Yeah.
Lavalava, kuna kipindi mwaka jana hivi uliandika kitu fulani kwenye Instagram kuashiria kwamba kama ulikata tamaa hivi kutaka hata kuacha mziki hivi, magumu ambayo yalikukuta, lakini ile wanga ikakurudisha. Je, vilikuwa ni vikwazo gani hasa ambacho ulikutana nacho mpaka kufikiria kuacha mziki vile?
Sisi ujue mimi kuna kitu kimoja nimejifunza kwenye industry. Kuna muda inabidi wasanii tukumbuke sisi tunatumika kama inspiration za kuinspire watu. Kuna muda mafans ama watu wanadhani sisi tunaishi kwenye raha sana siku zote. Kuna kipindi tunapitia magumu ambayo tunashindwa hata kuendelea, tunashindwa kuwa na kupata mtu wa kukupa nguvu ya kuendelea. Ubaya ni kwamba ukiwa umefanikiwa kwenye maisha kidogo, watu wanadhani unaweza kuwa unajua kila kitu. Kumbe sio kweli, unahitaji washauri na nini tukaiza. Kwa hiyo mimi kwa kipindi ambacho nilikuwa nimepitia, kuna baadhi ya vitu vyangu vilikuwa haviendi sawa, ilikuwa inachangia pia kwenye muziki, kuna vitu nikawa sivifanyi kwenye 100%. Kwa hiyo nikaona au niachane na muziki, labda pengine vitu vingine naweza kufanya vikaenda sawa. So nikaandika wimbo wa Wanga kwenye hisia zangu za kweli kabisa, kuashiria anaonikuta kwa kipindi kile. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyotoa ule wimbo ukawa mkubwa sana, ukanisukuma tena kuendelea. So nikagundua ni matatizo ambayo mtu anapitia na kawaida hata watu wengine pia huwa wanapitiaga. So hivyo
Kugusia hivi ni nini hivi, hata kwa mfano wewe
ni matatizo tu ya kimaisha ya kawaida. Wewe ukiwa upo nyumbani kwako unafanya mitikasi, lakini kuna baadhi ya vitu haviendi. Watu wanakuja kushauri vitu vingi. Kuna mtu anakuambia bana kaza moyo, mwingine anakuambia itakuwa unalogwa nini, itakuwa hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu katika maisha.
Inakuumiza haya yasemwayo kwamba watu wanaweka ranking pale WCB alafu wanamweka Lavalava kama ni mtu fulani wa mwisho hivi pale,
Hainiumizi sana mimi, imani yangu inaniambia ukiwa na watu wengi wanakusifia tu, kuna nguvu fulani ya kupambana inakuwa ndogo, una relax. Ukiwa na maadui wengi ni wazi lazima ujipange sana kupambana nao. Kwa hiyo mimi wakiongezeka kwenye kiasi hiko na kuwa niko ngangali sana kujua okay. Kwa mfano, ngoja tu mfano mmoja. Kuna kipindi nilikuwa sitoi nyimbo nyingi. Ikaonekana yule bana nyimbo huyu. Nimetoa EP nyimbo zote zimeiti. Kwa hiyo mtu alikuwa anawaza mimi sina nyimbo anakuwa vipi muda huu anaona bana jamaa kumbe nauma. Kwa hiyo mimi maadui wakiwa wengi ndo nafurahi zaidi kuliko watu ambao wananishabikia.
Ile ambalo linasema kwamba Lavalava mtamu sana akiwa kwenye kolabo, lakini peke yake si mtamu hivyo.
Nyimbo zangu mimi wanauaga kote, kwenye collab naua na nyimbo zangu mwenyewe naua sana kwa sababu unaweza kuona maimbo mengi nimeimba yangu maniuwe sio magogaga manini yameiti mengi. So nyimbo zote huwa nafanya poa.
Wale wale ni bonge moja la video, hongera sana. Bajeti yake inaweza kugharimu kama shilingi ngapi?
Budget siwezi sema, lakini haya ni mambo yanaonekana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu video kali watu wanaisifia na nini, nawashukuru.
Shukrani kwa muda wako.
Peace and love bro.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.